Roho wa Mungu ananionyesha, ananiambia uko na shamba ekari 2. Anasema hivi, uuze hiyo shamba ulete kwa nyumba yake ikuwa kama fungu la 10, ili mashida yako yaweze kuisha. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema, uuze shamba yako yote ili hizo ekari, hiyo sadaka utakayotoa, shida zako zote zitakwisha ukiamini.
Yero. Yero nadi.
Yes, habari yako?
Yero pastor, habari gani?
Salama sana.
Kwani wewe naombea mwanamke? Naambia yeye auze shamba akuletee.
Si ndio?
Ero nadi mwanamke ameletwa na shida kwako kama mtumishi ya Mungu, alafu wewe nalipisha. Kwani wewe umeingiwa na mashitani ya tamaa?
Roho wa Mungu anaongea.
Ah, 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 ah.
Roho wa Mungu ndiye anaongea.
Kama Mungu napatia wewe kipawa bure, mbona nalipisha hii mwanamke? Angalia hata nywele ya hii mwanamke hawezi weza kutengeneza. Angalia kiatu naisha. Kwani wewe nataka tena aende auze shamba akuletee pesa aende akakomboe nadi? Ai, njore nadi wewe masitani naingia wewe.
Ana Roho wa Mungu hapingani na yeye.
Kore nadi analokonya masitani naingia. Wewe nadi yoko. Yehova laka jua. Mwanamke amuka wewe naenda.